Kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto kwa mwaka wa fedha 2021/2022.
Waheshimiwa Wabunge, nimwite sasa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Gwajima.
Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii ndani ya Bunge lako tukufu iliyochambua bajeti ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ninaomba kutoa hoja Bunge lako likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa kazi za wizara yangu kwa mwaka 2020/21 na vipaumbele vyake kwa mwaka 2021/22. Aidha, ninaliomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida pamoja na miradi ya maendeleo ya wizara kwa mwaka 2021/22. Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru Mungu kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu na kuwasilisha hotuba yangu. Aidha, kwa masikitiko makubwa natoa pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wote, Chama cha Mapinduzi pamoja na Watanzania wote kwa kuondokewa na mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile natoa pole kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondokewa na viongozi wakuu hayati Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na Balozi Mhandisi John Herbert Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi. Kazi ya Mungu haina makosa, Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile naomba kutoa pole kwako, bunge lako tukufu, familia na wananchi wa mkoa wa Manyara kwa kifo cha Mheshimiwa Martha Umbulla, mbunge wa viti maalum CCM. Aidha, natoa pole kwako na familia kwa kifo cha Mheshimiwa Atashasta Nditiye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Muhambwe CCM. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kuwa rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na kuwa rais wa kwanza mwanamke shupavu kuiongoza nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, ninampongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuteuliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee sana namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuendelea kuiongoza wizara hii kubwa na muhimu sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi wake mahiri ambao ni chachu kwenye kuiongoza sekta yangu. Aidha, ninampongeza kwa hotuba yake aliyowasilisha kwenye bunge lako tukufu tarehe 13 Aprili mwaka huu ambayo imetoa mwelekeo wa majukumu ya serikali kwa mwaka 2021/22. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kukupongeza wewe binafsi pamoja na Mheshimiwa Spika kwa kuendelea kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ufanisi mkubwa. Vile vile nitumie fursa hii kuwapongeza wenye viti wa Bunge kwa kusimamia vyema mijadala ya Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kuwashukuru mawaziri wenzangu kwa ushirikiano mkubwa wanaonipatia, nami naahidi kwamba nitaendelea kushirikiana nao katika kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu yangu ili kutimiza dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kuwa sekta ya afya na sekta zingine zote zinajibu matamanio ya Watanzania kwenye kujenga uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee napenda kuishukuru Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Stanislaus Haruni Nyongo mbunge na makamu wake Mheshimiwa Alois John Kamamba mbunge kwa ushauri na maelekezo yao walioyatoa wakati wa maandalizi ya bajeti hii. Aidha, ninawashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano mzuri wanaonipatia.
Ninawaahidi nitaendelea kuwa msikivu na kuzingatia ushauri wao siku zote. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya utangulizi huo, naomba hotuba yangu na viambatisho vyake viingizwe kwenye Hansard. Aidha, naomba kutoa maelezo ya utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka 2020/21, mpango na makadirio ya mapato na matumizi pamoja na maombi ya fedha ya kutekeleza vipaumbele vya wizara kwa mwaka 2021/22. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kwa kushirikiana na wadau wake wote ilipanga kutekeleza vipaumbele 16 kupitia fungu 52 Idara Kuu ya Afya na fungu 53 Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa 6 hadi wa 9 wa hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa taarifa ya yaliyokuwa makadirio ya mapato fungu 52 Idara Kuu ya Afya. Katika mwaka 2020/21 fungu hili lilikusanya mapato kutokana na huduma za tiba za hospitali, tozo za huduma katika taasisi mbalimbali, ada za vyuo na uuzaji wa zabuni. Makadirio ya makusanyo kwa mwaka 2020/21 yalikuwa shilingi bilioni 467.8. Hadi kufikia Aprili 2021, jumla ya shilingi bilioni 327.7 zimekusanywa sawa na asilimia 70 ya makadirio kama ilivyoainishwa kwenye ukurasa wa 9 hadi wa 10 wa hotuba yangu. Aidha, taarifa ya makusanyo haya inaonyesha kuwa usimamizi katika hospitali za rufaa za mikoa unahitaji juhudi zaidi. Hivyo wizara itaendelea kuboresha mikakati na ufuatiliaji. Kuhusu sura ya bajeti, fungu 52 Idara Kuu ya Afya mwaka 2021, wizara iliandaa bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 900.1 na kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoainishwa kwenye ukurasa wa 11 wa hotuba yangu. Hadi kufikia Aprili 2021, wizara ilipokea jumla ya shilingi bilioni 667.9 sawa na asilimia 74 ya bajeti iliyoidhinishwa kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa 11 hadi wa 12 wa hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa maelezo mafupi kuhusu fungu 53 la maendeleo ya jamii. Wizara kupitia fungu 53 ilitarajia kukusanya shilingi bilioni 5.4 kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato. Hadi kufikia Aprili 2021, wizara imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.5 sawa na asilimia 65 ya makadirio kama inavyoonekana katika ukurasa wa 13 wa hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa taarifa kuhusu sura ya bajeti ya fungu hili 53. Fungu hili liliidhinishiwa na bunge lako tukufu jumla ya shilingi bilioni 32.2 na hadi kufikia Aprili 2021 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 22.9 sawa na asilimia 69 ya bajeti kama ilivyoainishwa kwenye ukurasa 13 hadi 14 wa hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba kutoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu nikianzia na fungu 52 Idara Kuu ya Afya ambazo taarifa zipo ukurasa wa 15 hadi wa 188 wa hotuba yangu. Kuhusu huduma za kinga, Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa majukumu umefanyika kwa mafanikio. Naomba kurejea maeneo machache. Huduma za chanjo zimefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 95 katika kuwapatia chanjo walengwa wake wote. Mahudhurio ya wajawazito kliniki yalikuwa mazuri kwa asilimia 93.4. Hata hivyo, tuna changamoto moja kwamba asilimia 36 tu waliohudhuria kliniki kwa mara ya kwanza ndio walihudhuria kwa wakati ndani ya wiki 12 za mwanzo wa ujauzito. Hivyo tuna kazi kubwa ya kuendelea kuelimisha watu wetu waendelee kuwahi kliniki kipindi cha ujauzito ndani ya wiki 12. Fanikio lingine ni upatikanaji wa dawa muhimu za afya ya uzazi ulikuwa wa kuridhisha, ambapo kati ya wajawazito milioni 1.1 sawa na asilimia 63 waliohudhuria kliniki walipata dawa zinazostahili mama mjamzito kuzipata. Idadi ya waliojifungulia kwenye vituo iliongezeka kutoka asilimia 63 mwaka 2015-16 hadi asilimia 81 mwaka 2020-21, jambo ambalo linachangia vizuri kabisa kupunguza vifo vya wajawazito na watoto. Jumla ya shilingi bilioni 24 zimetumika kukarabati vituo 813 kwa kujenga upya miundombinu ya maji na usafi wa mazingira. Kampeni ya kitaifa ya utoaji matone ya vitamini A ilifanikiwa kwa asilimia 97 ya lengo, ambapo watoto walio chini ya miaka 5 walipata matone haya.
Mapambano ya ukimwi kupitia utekelezaji wa mpango wa 93 yalifanikiwa vizuri katika 90 zote, hususani asilimia 92 ya VVU milioni 1.36 walianzishiwa dawa na waliweza kufubaza virusi vya ukimwi. Mapambano dhidi ya malaria nayo yalifanikiwa kwa kupunguza visa vipya kwa asilimia 35 na kupunguza idadi ya vifo kwa asilimia 61. Kuhusu kifua kikuu napo tulifanikiwa, ambapo kampeni za uchunguzi zilifanyika na kuchunguza wagonjwa 60,068 sawa na asilimia 90 ya lengo, ambapo pia tulikwenda kwenye magereza 34 na kuchunguza wafungwa 7418 na kati yao 2279 walihisiwa kuwa na ugonjwa, huku 24 waliothibitika wakipatiwa matibabu. Kuhusu tishio la Ebola kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda, tumeendelea kuwa salama kwa sababu tuliimarisha mikakati mizima ya kudhibiti tishio hili. Vile vile mlipuko wa kipindupindu mkoani Kigoma ulidhibitiwa kati ya Julai 2020 mpaka Machi 2021, haukuweza kusambaa nchini kote. Aidha, mapambano dhidi ya maambukizi ya COVID tumepambana vizuri kwa ushirikiano na wananchi na sekta zote, na tumeweza kufanya kwa ufanisi ukilinganisha na nchi zingine duniani. Kuhusu huduma za tiba, Mheshimiwa Naibu Spika, idadi ya vituo imeongezeka kutoka 8446 mwaka 2019-20 hadi vituo 8458 Machi 2021. Jumla ya wagonjwa waliohudumiwa kwenye hospitali zetu za kibingwa na ubingwa bobezi ni wagonjwa milioni 4.5 ikilinganishwa na wagonjwa milioni 5.3 waliohudumiwa kipindi cha 2019-2020. Ukiangalia hapo ni upungufu wa asilimia 15, lakini haya ni mafanikio yatokanayo na kuimarika kwa huduma za tiba katika ngazi ya mkoa na katika ngazi ya halmashauri kwa jinsi ambavyo tumejenga vile vituo na vimeanza kutoa huduma. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa dawa muhimu 312 katika vituo vya huduma za afya ilifikia asilimia 75.6 na katika magala yani MSD asilimia 21. Hata hivyo, ili kupandisha upatikanaji wa dawa, serikali iliongeza mtaji wa dawa kufikia Aprili 2021 shilingi bilioni 151.38 zilitolewa na hazina. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua kuwa upatikanaji endelevu wa bidhaa za afya sio tu ajenda ya kuongeza mtaji wa dawa kila siku, bali ni ajenda ya uwajibikaji mpana kwenye mnyororo wa ugavi wa bidhaa za afya nchini ngazi zote. Kutokana na kubainika kuwepo kwa uzembe katika maeneo mengi ya mnyororo wa ugavi, wizara inaendelea kufanya mabadiliko makubwa eneo hili ili kudhibiti changamoto zinazodidimiza mtaji wa dawa licha ya serikali kuwa inaongeza mtaji huo mara kwa mara. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu upatikanaji wa damu salama pia tulijitahidi kufanya vizuri, ambapo kufikia Machi 21 chupa 250,000.9 za damu salama na bora zilikusanywa sawa na asilimia 67 ya lengo. Lakini hapa utaona kwamba bado watu wengi hawajaitikia wito wa kujitolea kutoa damu, hivyo tutaendelea kuhamasisha ili lengo letu liwe linatimia walau hata kwa asilimia 90. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya wagonjwa milioni 1.6 walihudumiwa kwenye hospitali za kanda maalum na za kibingwa, ambapo kati yao 241.1 walihudumiwa kwa msamaha wenye thamani ya shilingi bilioni 30.1. Vile vile katika hospitali za mikoa wagonjwa milioni 2.800,000 walihudumiwa, ambapo 353.1 walihudumiwa kwa msamaha wa thamani ya bilioni 4. Utaona kwamba misamaha bado iko mingi, na hii inaonyesha kwamba serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan inajali wanyonge, inahakikisha kwamba wanapofika kwenye vituo vyetu wanapata huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya miradi 22 ya ujenzi wa hospitali mpya, ukarabati na majengo na upanuzi wa miundombinu ikiwemo TEHAMA imefanyika kwenye hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za rufaa kanda na hospitali maalum, na utekelezaji unaendelea. Thamani ya miradi hii ni bilioni 193.3, ambapo hadi kufikia Machi 2021 shilingi bilioni 130.6 zilishatolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ufupi naomba nitaje hatua zilizofikiwa kwa baadhi ya miradi mikubwa. Mingine imeelezwa kwenye hotuba yangu ukurasa wa 266 hadi 270 kiambatisho namba 14.
Hospitali ya Kanda ya Kusini Mtwara imefikia 90% na mpango ni kabla ya Disemba 2021 ianze kazi. Hospitali ya Kanda Burigi Chato awamu ya kwanza imefikia 98% na maandalizi ya kuanza huduma yameanza. Hospitali ya Kanda ya Nyanda ya Juu Kusini jengo la Meta imefikia 80%. Hivyo naomba kwa maelezo ya miradi mingine yote turejee kiambatisho namba 14. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kutoa utekelezaji wa majukumu kwenye fungu hili 53 maendeleo ya jamii kwenye ukurasa wa 188 hadi 232 imeelezwa. Wizara imeendelea kuhamasisha na kuelimisha wananchi kuhusu dhana ya kushiriki kwenye shughuli za maendeleo kwa kutumia rasilimali zilizopo katika maeneo yao, ambapo mambo yamefanyika mengi ikiwemo ujenzi wa miundombinu mbalimbali kama madaraja, shule na ofisi mbalimbali. Maelezo zaidi yako ukurasa wa 189 hadi 190 ya hotuba yangu. Ufuatiliaji wa upatikanaji wa haki, usawa na ulinzi wa watoto umeendelea kufanyika, ambapo kufikia Aprili 2021 madawati ya ulinzi wa watoto 182 yamefunguliwa katika shule za msingi na sekondari, na jumla ya wasimamizi wa madawati shuleni 360 wameweza kuandaliwa na kufanya kazi hii. Aidha, wizara imeendelea kufanya kampeni ya kutokomeza mimba za utotoni katika mikoa mbalimbali nchini, ambapo jumla ya wanafunzi 8978 katika shule za msingi na wanafunzi 345 wamepata elimu ya madhara ya mimba na ndoa za utotoni. Mheshimiwa Naibu Spika, ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo ya vijana Balehe imezinduliwa. Mkakati huu ni wa 2021/22 hadi 2024/25. Mkakati huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 17 mwezi wa 4 2021 hapa jijini Dodoma. Ajenda hii inalenga kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili vijana wetu balehe hapa nchini kama ilivyofafanuliwa zaidi kwenye ukurasa wa 197 wa hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuwawezesha wanawake kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni, wizara imeendelea kuratibu utoaji wa mikopo kwa wanawake wajasiriamali nchini, ambapo mikopo ya thamani ya bilioni 22.3 ilitolewa kwa wanawake wajasiriamali 6326 kupitia dirisha la wanawake lililoanzishwa katika Benki ya Posta Tanzania. Hii ni hela nyingi ukilinganisha na kiasi cha shilingi bilioni 3.6 kilichotolewa kwa wanawake hawa ambao walikuwa 14,271 wakati huo mwaka 2019-20. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kupinga na kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto, wizara imeendelea kutoa elimu ya jamii na kupitia kampeni na shughuli mbalimbali za kijamii, ikiwemo kampeni kubwa kabisa ya Twende Pamoja, Ukatili Tanzania Sasa Basi. Juhudi zingine zimeelezwa kwenye ukurasa wa 219 hadi 220 wa hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, ufuatiliaji wa mashirika yasiyo ya kiserikali umeendelea kufanyika sambamba na kuhuisha taarifa zake kama inavyosomeka, ambapo sasa kufikia Aprili 2021 mashirika 4000 ndiyo yalionekana kuwa hai. Hivyo nitumie fursa hii kutoa rai kwamba serikali haitamvumilia mtu au kikundi chochote kitakachojishughulisha na uendeshaji wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo hayajasajiliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba niende kwenye vipaumbele vya wizara fungu 52 kwa mwaka 2021/22. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka 2021/22, wizara imepanga kutekeleza vipaumbele vilivyoainishwa kwenye ukurasa 232 hadi 235 kwenye hotuba yangu. Vipaumbele vyote ni muhimu. Hata hivyo, kutokana na muda naomba kuvitaja vichache kama ifuatavyo. Kipaumbele cha kwanza kabisa kwenye wizara yangu ni swala la bima ya afya kwa wote. Wizara imedhamiria kuhakikisha inawasilisha mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote mwezi Juni 2021 kwenye bunge lako tukufu. Jumla ya shilingi milioni 231.7 tumetenga kwa ajili ya kuratibu hizi shughuli ziweze kutokea bila kikwazo. Vile vile tumedhamiria kukamilisha miradi 22 ya upanuzi, ukarabati na ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za afya katika hospitali za rufaa za mikoa, kanda na maalum. Hapa jumla ya shilingi bilioni 193.2 tumezitenga na ziko kwenye ukurasa wa 266 hadi 270 wa hotuba yangu na kiambatisho namba 14.
Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile tumedhamiria kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba na vitendanishi, ambapo jumla ya bilioni 263.8 tumezitenga. Lakini sambamba na fedha hizo, wizara itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwenye viwanda vya dawa na vifaa tiba nchini. Mpango ambayo hivi sasa tayari umewezesha kupatikana kwa viwanda 11 vya dawa kutoka 9 mwaka 2019 na 20 na vingine 16 vipo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Vile vile viwanda vya vifaa tiba vimefikia 15 kutoka 6 mwaka 2019-20. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la dawa ni ajenda pana inayoangalia mambo mengine, hivyo tutaimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa mnyororo wa ugavi wa bidhaa za afya kwa kutumia TEHAMA ili kudhibiti matumizi ya bidhaa za afya yawe kwa usahihi zaidi. Pia tutazidi kusimamia ubora wa huduma ili kuvutia wananchi wengi wajiunge na bima ya afya na wavitumie vituo vyetu na vituo vyetu viweze kunufaika na bima hizi, hivyo kuwa na uwezo endelevu wa kununua dawa kwa mwongozo wa kulipa na kuchukua dawa toka bahari yetu badala ya kufanya masuala ya kukopa na kuchelewa kulipa, yani tunafanya cash and carry ili kuifanya MSD mtaji wake usife. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile tumedhamiria kuongeza kasi ya upatikanaji wa wataalamu bingwa na bobezi kwa kutumia utaratibu wa mafunzo ya wataalamu wakiwa kazini, yani Fellowship Training Program. Mpango huu utawezesha upatikanaji wa madaktari bingwa wengi zaidi kwa gharama nafuu zaidi na hivyo kutatua changamoto ya upungufu katika hospitali za rufaa za mikoa kama inavyosomeka kwenye kiambatisho namba 13 cha hotuba yangu ukurasa wa 265, utaona upungufu ni mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tumedhamiria kuimarisha huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi kwenye hospitali zetu za kibingwa na ubingwa bobezi, ambapo jumla ya shilingi bilioni 8 tumetenga kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kibingwa na ubingwa bobezi kama vile vipandikizi kwa ajili ya kuunga mifupa iliyovunjika, implants, na ujenzi wa bunkers kwa ajili ya matibabu ya saratani. Mheshimiwa Naibu Spika, tumedhamiria kuimarisha huduma za afya nchini kwa kulenga kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, watoto wachanga na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Jumla ya shilingi bilioni 63.5 tumetenga kwa ajili ya kuimarisha mnyororo mzima wa huduma za chanjo ikiwemo kununua majokofu 1200 na magari 60. Hivi sasa wizara inaendelea na usambazaji wa vifaa na vifaa tiba kwa ajili ya kuviwezesha vituo vya afya vile vilivyoboreshwa ambavyo vilikuwa havijaanza kazi ya kufanya huduma za upasuaji ili viendelee kufanya upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni pindi mama anapokabiliwa na uzazi pingamizi. Mheshimiwa Naibu Spika, tumedhamiria kuimarisha huduma za dharura katika hospitali za rufaa za mikoa 8. Jumla ya shilingi bilioni 4 tumetenga eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa jengo la huduma za dharura EMD na wodi za wagonjwa mahututi yani ICU. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa ridhaa yako niendelee kusoma vipaumbele vya wizara fungu 53 Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii kwa mwaka 2021/22. Katika mwaka 2021/22 wizara itatekeleza vipaumbele kama vilivyoainishwa katika ukurasa wa 236 hadi 238 kwenye hotuba yangu. Naomba nitambue baadhi hapa kama ifuatavyo. Kwanza, tutaendelea kuratibu kukuza ari ya jamii, uzalendo na kujenga moyo wa kujitolea katika kujiletea maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa kutumia nguvu kazi na rasilimali zinazowazunguka wananchi wetu. Tumetenga milioni 350.7 kwa ajili ya kuamsha ari ya jamii kujenga nyumba bora za gharama nafuu na teknolojia rahisi. Tutaendelea kutekeleza dhana ya uwanangezi, yaani ubunifu na ushirikishwaji kwenye jamii, kwenye taasisi na vyuo, ili kuzalisha wanafunzi wanaoajirika na kujiajiri ili wawe chachu ya maendeleo, badala ya kuwa na wanafunzi ambao wana makaratasi tu hawawezi kujiajiri wala kuajirika kirahisi. Tutaendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia katika taasisi zetu ili kutoa mafunzo yanayokidhi mahitaji ya soko. Tumetenga bilioni 10.4 kwa ajili ya jukumu hili, ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya taasisi. Tutaendelea kuratibu uwezeshaji wa wanawake kiuchumi na uingizaji wa masuala ya jinsia katika sheria, sera, mipango na mikakati. Jumla tumetenga bilioni 1.6 kwa ajili hiyo, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha kupata mikopo yenye masharti nafuu. Tutaendelea kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika ngazi za uongozi na nafasi mbalimbali za maamuzi.
Tutaendelea kuratibu kampeni mbalimbali za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Jumla ya shilingi milioni 791 tumetenga eneo hili kwa ajili ya uratibu wa kampeni hizi. Tutaendelea kuimarisha huduma za ustawi wa jamii na haki kwa familia na watoto, ikiwemo malezi ya kambo na kuwasili walezi na kuandaa walezi wa kuaminika, malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto yaweze kutolewa, ulinzi na usalama kwa watoto uweze kutolewa dhidi ya vitendo vya ukatili, pamoja na huduma za utengamao katika familia kwa watoto. Tumetenga milioni 530. Tutaendelea kuratibu uanzishwaji wa vikundi vya malezi katika ngazi ya jamii ambapo tumetenga milioni 78 kwa ajili hii. Tutaendelea kuratibu uundwaji wa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto pamoja na kuzijengea uwezo. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kuna migogoro mingi kwenye maeneo ya ndoa. Hapa tutaendelea kuimarisha huduma za usuluhishi wa migogoro ya ndoa na familia. Tutawapatia msaada wa kisaikolojia na kijamii familia hizi, jamii na makundi mbalimbali, wakiwemo wazee, watoto walio katika mazingira hatarishi pamoja na wahanga wa ukatili na majanga mbalimbali. Tumetenga milioni 265.6 eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa ufupi sana kutoa shukurani zangu kama ifuatavyo kwenye ukurasa wa 246 hadi 249 wa hotuba yangu. Natambua kwamba tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa kutoka nchi rafiki, mashirika ya kimataifa, mashirika ya dini, asasi zisizo za kiserikali, taasisi za serikali, taasisi za elimu, sekta binafsi na sekta nyingine zote zinazosaidia kuchangia katika huduma za afya, maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, yote haya nimeyataja kwa mmoja mmoja kwenye hizo kurasa nilizozisema. Vile vile naomba kutambua utendaji wangu kwamba umekuwa ukipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa viongozi wenzangu. Naomba niwataje baadhi: Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Afya; Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi, Naibu Waziri Maendeleo ya Jamii; Profesa Abel Makubi, Katibu Mkuu Afya; Dr. John Jingu, Katibu Mkuu Maendeleo ya Jamii; Dr. Aifelo Sichale, Mganga Mkuu wa Serikali. Naomba pia nitambue kupitia wao watumishi wote wa idara zote na taasisi zote katika sekta yetu na watumishi wote. Naomba nitambue mchango pia wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, kuanzia Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, manaibu wa Katibu Wakuu kwa mchango wao katika kutekeleza majukumu ya sera yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nichukue fursa hii kuishukuru familia yangu, mume wangu mpendwa Advocate Metusela Gwajima na watoto wetu kwa uvumilivu wao wa kunikosa kama mama. Muda wote niko kazini, hawajaacha kunitia moyo niendelee kufanya kazi hii. Wamethamini mchango wangu kama mwanadamu kwenye taifa hili, nitaendelea kuwapenda daima. Nashukuru wananchi wote wa Tanzania, wa taifa letu, walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa sana kupitia simu niliyoitangaza, na kwa pamoja kazi inaendelea, sisi na wao. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nichukue fursa hii kuomba maombi ya bajeti ya fedha kwa mwaka 2021/22 fungu 52 la Idara Kuu ya Afya kama ifuatavyo. Katika mwaka 2021/22, wizara na taasisi zilizo chini ya fungu 52 zinakadiria kukusanya shilingi bilioni 507 milioni 218 laki moja hamsini na mbili elfu mia tatu ishirini na moja, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 81 milioni 717 laki sita thelathini na tano mia sita ishirini na nne zinatarajiwa kukusanywa kutoka vyanzo vya ndani vya makao makuu ya wizara. Shilingi bilioni 92 na milioni 44 laki tatu thelathini na sita mia tatu sabini na sita ni kutoka katika hospitali za rufaa za mikoa na shilingi bilioni 333 milioni 456 laki moja themanini na mia tatu ishirini na moja zinatarajiwa kutoka taasisi zilizo chini ya wizara na hospitali ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2021/22 wizara kupitia fungu 52 imepanga kutumia shilingi bilioni 557 milioni 303 na elfu hamsini na tisa kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo kati ya hela hizo shilingi bilioni 252 milioni 523 laki mbili sitini elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 304 milioni 779 laki saba tisini na tisa elfu ni mishahara ya wizara na taasisi zilizo chini yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 2021/22 wizara imetenga kiasi cha shilingi bilioni 476 milioni 830 laki 236 elfu kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 351 na milioni 700 ni fedha za kutoka vyanzo vya ndani na shilingi bilioni 125 milioni 130 laki 236 elfu ni fedha za kutoka vyanzo vya nje. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 2021/22 wizara fungu 52 idara kuu ya afya kwa ujumla wake tunaomba shilingi trilioni 1 bilioni 34 milioni 133 na laki 295 elfu ili tuweze kuvitekeleza vipaumbele nilivyoviwasilisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa idara kuu ya maendeleo ya jamii fungu 53 naomba kuwasilisha maombi ya bajeti ya fedha kwa mwaka 2021/22 kama ifuatavyo. Katika mwaka 2021/22 fungu hili tumekadiria kukusanya shilingi bilioni 6 kutokana na ada na tozo mbalimbali za usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali, mapato ya ada za mitihani na uuzaji wa mitaala ya mafunzo ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii na mapato mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2021/22 fungu hili tunakadiria kutumia shilingi bilioni 28 milioni 725 laki 929 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida, na kati ya fedha hizo shilingi bilioni 12 milioni 985 laki 672 elfu ni mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 15 milioni 740 laki 257 elfu ni matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa shughuli za maendeleo, wizara fungu 53 tunakadiria kutumia shilingi bilioni 14 milioni 900 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na kati ya fedha hizo shilingi bilioni 4 na milioni 900 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 10 ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 2021/22 fungu hili tunaomba jumla shilingi bilioni 43 milioni 625 laki 929 elfu. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya fedha zote tunazoziomba wizara yangu kwa mafungu yote mawili ni shilingi trilioni 1 bilioni 77 milioni 759 laki 224 elfu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maelezo haya naomba kutoa taarifa kwamba hotuba hii inapatikana pia katika tovuti za wizara kama zinavyoonekana kwenye hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Tutaendelea na utaratibu wetu. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Afya. Nimwite sasa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
Ifuatayo ni taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kuhusu utekelezaji wa majukumu ya bajeti ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa mwaka wa fedha 2021 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio na mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasili ya